Daktari Ndumbaro, Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara nyeti kwenye pato la taifa, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenu umeyasikia. Una lipi la kusema baada ya maelekezo haya wakati kazi ikiwa inaendelea?
Mimi niseme wizara hii ya Maliasili na Utalii kwa ujumla wake inachangia 21% la pato la taifa. Kwa hiyo ni wazi ni wizara muhimu sana katika uchumi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan yako bayana. Moja, ameongelea kila ambako maduhuli yanakusanywa kazi ifanyike kikamilifu. Wizara hii inakusanya maduhuli. Hilo tumelipokea kwa mikono miwili. Tumekuwa tukifanya vizuri, tutaendelea kufanya vizuri. Mungu akijalia tuvuke pale kwenye 21%. Lakini pili, ameagiza swala la Ngorongoro. Ngorongoro wakati inaanzishwa mwaka 1950 huko ilikuwa ina watu 8,000. Sasa hivi kwa mjibu wa sensa ya mwaka 2017 ina watu zaidi ya 100,000 kwa sasa. Ametoa maelekezo tuweze kumshauri nini kifanyike. Je, watu waendelee kuongezeka ili Ngorongoro itoweke au tunafanya nini? Haya ni maelekezo ambayo ameyasema. Lakini tatu, ameongea jambo la msingi sana ambalo kwenye maeneo tuliyoyahifadhi yana madini. Sasa tusichimbe yale madini kwa sababu tumeweka wanyama kwenye yale maeneo. Na amesema wanyama hawali dhahabu. Na sisi kwa bahati nzuri kama wizara tulishaanza kulifanyia kazi hilo. Tulikuwa na sera kwamba kila ambapo kutakuwa na madini ndani ya hifadhi, na kama ni national park au game reserve, tutalikata eneo hilo kuwa eneo la misitu chini ya TFS, kwa sababu maeneo ya misitu bado uchimbaji unaweza ukafanyika. Kwa hiyo mpaka saizi tumesha identify maeneo yote yenye madini na yatakuwa chini ya TFS. Uchimbaji wa madini utaendelea kwa sababu madini hayo yanaongeza pato la taifa na yanasaidia kwenye uchumi wa nchi. Yes.
Dr. Ndumbaro, shughuli za wananchi kuingia kwenye makazi ya hifadhi au mbuga zimekuwa zikileta adha za hapa na pale, ikiwemo wanyama kuanza kutoweka kutokana na ujangili. Nataka nipate tathmini yako, hali ya wanyama muhimu waliokuwa wakitoweka sana kipindi cha nyuma kama tembo ambao tulikuwa tunaambiwa wako mbioni kutoweka iwapo hali ile ingeendelea. Kwa sasa idadi ya tembo na hali yake ya kutoweka ipoje kwenye mbuga zetu?
Kwanza niseme kutokana na ujangili kukithiri, serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na hasa Mheshimiwa Mama Samia yeye mwenyewe akiwa makamu wa rais alikwenda kuzindua jeshi la uhifadhi wa misitu na wanyamapori. Wengi wanaliita jeshi usu. Kwa nini ilizinduliwa? Ili kukabiliana na ujangili. Sasa tuangalie jeshi usu limeleta faida kiasi gani. Sasa hivi ujangili umepungua kwa 90%. Tembo wameongezeka. Ndio maana unasikia kuna kelele huko mitaani, tembo wanafanya fujo kwa sababu wameongezeka. Wameongezeka kwa sababu jeshi la uhifadhi wa misitu na wanyamapori limefanya kazi yake vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo tumejipanga sasa hivi. Jangili anashughulikiwa ipasavyo, anakamatwa, anafikishwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hii imepelekea maeneo tuliyohifadhi idadi ya wanyama kuongezeka zaidi.
Wakati fulani ulizua kama utata uliposema hifadhi ya Burigi ndio kitovu cha utalii kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kauli ile kama ilitafsiriwa tofauti sana na watu wakati ule. Unaweza kuifafanua hii kwamba Burigi kuwa kitovu cha utalii kanda ya Ziwa imekaaje, na watu wakisema kuna mbuga zingine ambazo zinafanya vizuri zaidi kuliko Burigi ambayo ni mpya?
Sisi katika Wizara ya Maliasili na Utalii tumezigawa hizi mbuga kikanda. Ukanda tukichukua hiyo kanda ya Ziwa, hakuna mbuga kubwa kama Burigi Chato. Hakuna. Watu wanaongelea Serengeti. Serengeti iko kwenye kanda ya kaskazini. Na kitovu cha kanda kaskazini ni Arusha. Kitovu cha kanda ya Ziwa ni Burigi Chato. Hatuwezi kukiweka Mwanza kwa sababu Burigi Chato ni mbali. Lakini ukifika pale Chato unaiona Rubondo kwa macho. Kutoka Chato kwenda saa 8 ni jirani. Burigi Chato pale unaweza kwenda mpaka kwa baiskeli. Kwa hiyo Chato bado na kitaendelea kuwa ni kitovu cha utalii Katika kanda ya Ziwa. Lakini vitovu viko vingi. Iringa ni kitovu cha utalii kanda ya nyanda za juu kusini. Mbona watu walalamiki hilo? Arusha ni kitovu cha utalii kanda ya kaskazini. Mbona watu wa Mkomazi hawasemi kwamba huku ni mbali sana? Lakini jifikirie, kutoka Serengeti mpaka Arusha ni mwendo. Mbona watu wa Serengeti hawalalamiki? Mmeweka kitovu Arusha ni mbali. Kwa hiyo ni mtazamo wa watu, na sisi kama wizara tunafanya lile ambalo liko sahihi. Kigoma ndio kitovu cha kanda ya magharibi. Kwa vitovu hivi viko vingi. Hatukusema kwamba Chato ndio kitovu cha utalii Tanzania, la hasha. Tulisema kitovu cha utalii kanda ya Ziwa, na hilo limebaki hivyo hivyo. Mwezi wa 7 kuna tamasha kubwa la utalii litafanyika Chato, kujumuisha Geita yote pamoja na utalii wa madini tunaofanya hapo. Kwa hiyo kauli ile ilikuwa thabiti, ilikuwa sahihi na inaendelea kubaki kuwa hivyo. Kama ambavyo tunasema Dar es Salaam ni kitovu cha utalii kanda ya mashariki, haitabadilika hiyo. Lakini hapa Dar es Salaam kuna National Park? Hakuna. National Park ziko Saadani, National Park ziko Morogoro, lakini tunafanya hapa kwa ajili ya convenience. Lakini pale Burigi Chato ipo Chato. Kwa hiyo hilo tuomba tuliweke hivyo na litaendelea kuwa hivyo.
Itumikie nchi yako Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania, kazi inaendelea.